Nataka kufahamu naishi wapi?
Yeah, unajua au upendi nifahamu? Kwa sababu unapofahamu unaishi wapi, kwa mfano, mara kwanza ile ilikuwa business card lakini hujanitafuta. Lakini kama ningekuwa nafahamu ningekuja. Kwa lazima nipafahamu.
Hamna ubaya, lakini hautaogopa?
Labda nikwambie kitu. Mr. Kuyepo huwa haogopi. Sifikiri kama naweza kuogopa kuja kwa mtoto mzuri kama wewe. Siwezi kuogopa bana. Au wewe hutaki nifike kwenu?
Kwa sababu wengine huwa wanaogopa kuja nyumbani kwetu. Lakini nashukuru kwa sababu wewe ni jasiri na unajiamini. Karibu sana. Tunawapenda sana watu majasiri kama wewe.
Oh.
Kwa hiyo nakukaribisha, karibu.
Asante, lakini kwa nini unasema kwamba nyumbani kwenu unapenda watu wajasiri?
Kwa sababu watu wengi wanaogopa kuja nyumbani kwetu. Kwa hiyo ukitokea mtu jasiri na anayejiamini kama wewe, tunawapenda sana.
Unajua nikwambie kitu. Sio kwamba watu walikuwa wanaogopa kuja nyumbani kwetu. Hapana. Isipokuwa Mwenyezi Mungu alikuwa anatengeneza kitu ndani yake mimi na wewe. Nafikiri kama wangeweza kuja, leo tusingeweza mimi kuonana. Inawezekana ungekataa kwa sababu tayari walishatangulia. Kwa hiyo walikuwa wanamwachia nafasi Mr. Kuyepo. Ah, Malkia wewe ni mzuri. Na kama ni mzuri unahitaji kidogo upate mwanaume ambaye anaweza kujua thamani yako. Kwa hiyo kwa Mr. Kuyepo upo kwa ajili yako. Shida zote weka chini. Huwa hakuna shida kabisa. Basi poa, ngoja nipunguze. Wanasema unapunguza nini? Unapunguza gwanda. Ili kusudi kidogo tumalize mambo yetu uwe kuondoka. Unajua Malkia, nikwambie kitu. Jisikia amani sana unapokuwa na Mr. Kuyepo. Japokuwa hatupo nyumbani, lakini Waswahili wanasema kwamba jisikie kama upo nyumbani.
Lakini pia ulisema unaishi peke yako. Sasa kwa nini usingenipeleka tu nyumbani na ukanileta huku guest?
Ah, ni kweli unajua kukuleta guest ni kwa sababu pale nyumbani kwetu jirani kuna msiba umetokea. Kwa hiyo tuweze kupita na kwa sio vizuri. Si unajua? Njoo basi sasa.
Vipi?
Subiri.
Kwani una nini? Hautaki tena au?
Ah. Oho. Malkia huyo.
Una nini Mr. Kuyepo, sukari ya warembo?
Ah ah.
Mr. Kuyepo.
Eh? Ah.
Mr. Kuyepo.
Eh.
Sogea basi.
Eh.
Eh? Sogea bana.
Ngoja kwanza.
Sasa kama ulijua uwezi, kitu gani kilichokuleta huku?
Hata mimi nashindwa nini wapi na wapi.
Hebu sogea huku.
Ah. I see.
Kwani una nini?
Joto tu. Nasikia joto. Hivi feni inawaka kweli?
Au hauwezi ndio maana unaona kama
Hata wapi na wapi ningekuita huko. Ah, I see. Ah, ah, Malkia. Ah, kuna namna.
Hebu sogea huku Mr.
Eh? Hii pazia nzuri sana. Unauza shilingi ngapi?
Kwani unachanganyikiwa eh?
Afu imefanana na gauni la mama kabisa.
Hebu sogea basi.
Eh. Una namba mama hapo eti? Namba mama.
Kwani umechanganyikiwa Mr. Kuyepo?
Amna, simu yako ina bando?
Sasa kama ulijua kama uwezi, kwani umenileta huku?
Amna. Mimi nilikuwa mzima, sema tu Malkia.
Hebu acha masiara. Sogea. Sogea basi.
Eh. Shika raba. Oh. Umesema ni baridi au? Okay, nakumbuka hapa kwenye kabati kuna maji. Si utakunywa wewe? Utakunywa?
Njoo chukua funguo. Yeah, shika.
Hamna. Nilikuwa nataka kuendea maji yale ya nje.
Mimi bwana nimeshachoka bwana. Namna hii. Kwa sababu tutaonekana wenda wazimu. Hata tukimhadisia mtu ili jambo tunachokifanya sisi, yani kama wenda wazimu. Ina maana yule katutega sisi tuonekane machizi au vipi?
Kaka, hakuna kitu rahisi. Umeelewa? Yaani hakuna kitu rahisi kabisa kwa sababu hili swala ni kwa ajili yako mwenyewe. Sasa unaposema kwamba umechoka na unamaanisha nini?
Haiwezekani rafiki yangu. Maana neno la kumtafuta mjamzito, kwanza tumjue yuko nyumba gani, alafu tunamtafuta kwa njia gani. Hivi tunavyozunguka hivi inaona kama hata ukitafuta embe au nyanya utaikuta gengeni.
Yaani hivi tunavyoongea mimi na wewe muda uzidi kwenda. Tutembee tena bayani humu tutamuona tu, alafu uzuri wake wao wanawake wajawazito huwa hawajifichi. Utaona matumbo yao tu papo, unajua sasa yule mjamzito tunamvizia. Shida iko wapi sasa?
Sasa si na mkojo.
Mkojo. Hadi mkojo bwana kitu cha kawaida. Kani unauza maembe kibada? Twende bwana, acha mambo yako bwana. Twende bwana.
Antonio, mimi naona zoezi lishindwa basi. Kwa sababu gani? Inaonekana kabisa yeye katoa zoezi hili kajua tutashindwa. Huyu mama mjamzito utampata wapi? Mkute mtu ambaye anajisaidia kichakani wapi? Utapata wapi? Vinginevyo hapo kama tunaona vipi? Twende kwenye kliniki zile wajawazito tukaangalie pale nani mwenye huduma na kujisaidia. Na pale wanajisaidia chooni utapataje mkojo wake?
Ah, Mr. Utako. Yaani tumekula ng'ombe mzima. Yaani umebakia mkia tu tushindwe.
Mkia wenyewe uko wapi?
Ah bwana, tujitahidi bwana.
Ah, hapana.
Tuvute subira tutafanikiwa. Mimi nakwambia kweli. Tusichoke.
Nasema hivi, nisikize nikwambie. Yule katupa ili zoezi kajua sisi tutashindwa jambo lisifanikiwe. Kwa hiyo yani jambo hili huyu mwenyewe umekataa pale kumwambia kwamba bwana tubadilishe ili zoezi, kakataa makusudi kajua sisi tutashindwa.
Kaka. Tumefanikiwa.
Ah. Fanikiwe nini bwana?
Angalia upande wako.
Upande gani? Upande wa nini?
Si upande ushika kiuno. Wewe angalia, angalia tu. Tazama kwanza, tazama.
Wapi?
Atulia. Atulia, tulia, tulia. Kwa hiyo bwana ndio hivyo
Ah, sawa. Basi.
Salama.
Salama dada, hali vipi?
Tulia. Sasa huyu lazima atakojoa tu.
Ndio hapo sasa tatizo atakojoa.
Nakwambiaje, watu zote wenye mimba kama hawa dakika 5 zichukui, lazima ashike na haja ndogo. Tulia.
Oh. Sikiza. Kabisa.
Ndio. Ndio.
Mr. Utako, mimi nafikiri hatua ambayo tulifikia imeenda vizuri na ile kazi ambayo tulikuwa tunataka tuifanye imekwisha.
Naam.
Kwa hiyo na amani kabisa tutakuwa tuna amani katika moyo wetu. Naamini pia tayari utakuwa una amani kabisa katika moyo wako.
Mimi kwanza Mr. Anthony nishukuru. Eh bwana, bila wewe rafiki yangu leo saizi sipo hapa. Na nisingekuwa hapo kabisa duniani. Ila nashukuru mpaka leo tuko pamoja. Nakushukuru sana.
Ya, ni kweli siku zote anakuambia rafiki wa kweli ni yule ambaye anayekujali kwenye shida ya raha. Kwa hiyo haya ni mambo ya mapito tu. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu yangu, wala usijali kwa hiyo.
Na mimi kwangu sio na shida. Mimi na wewe rafiki yangu Anton tumekuwa ni marafiki wa muda mrefu. Yaani urafiki wetu umeshakuwa kama ndugu.
Ni kweli kabisa.
Na umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo mimi naomba Mungu tu atuweke tuendelee pamoja, usio na wasiwasi.
Haina shida.
Nisaidie, endelea kunisaidia.
Haina shida.
Mimi nafikiri sasa turudi nyumbani kwa sababu jambo letu limekamilisha vizuri. Hakuna matatizo, basi turudi nyumbani.
Na ni kweli.
Mambo yamekwenda vizuri, au sio bwana?
Ni kweli. Kwa sababu hata muda pia umekwenda vile vile. Iko bien.
Ah, mke wangu kipenzi, mambo watoto.
Lazima
Basi nina furaha sana. Na yeah.
inaonekana.
Natarajia weekend hii lazima nikutoe twende beach. Wewe, Okoronko na mimi mwenyewe.
Wow, yani hata siamini. Ni siku nyingi hujatupeleka bichi, inapata miezi 3 sasa. Ila kwa kweli leo na furaha.
Au sio?
Nakupenda sana mume wangu.
Even me, I love you so much, my dear. See you. Yeah.
Shikamoo.
Marhaba.
Marahaba.
Jambo.
Sijambo. Mami, kuna nini mbona kuna furaha sana jamani?
Ni kweli mwanangu, na furaha. Babako alituahidi atatupeleka bichi.
Oh, wow. Ni lini?
Wiki ijayo.
Oh. Unajua nini daddy? Nilikuwa nashindwa kukwambia kwa sababu ulikuwa na matatizo kidogo hapa. Na ndio maana nikasema daddy, ngoja kwanza umalize matatizo yako then nitakwambia, ila kwa kuwa ushasema tayari, basi ni imani tutakuwa wote pamoja.
Okay. Basi haina shida. Wiki ijayo tutakwenda, tutafurahi. Kuwa na amani. Sawa?
Okay. Pia mimi nashukuru. Niwaache jamani, mimi nipo ndani.
Haya. Hajatoa.
Ah, lazima tu. Wewe tu mimi nimemuona. Alikuwa wapi?
Alikuwepo huko nje na wenzio walimpitia hapa na rafiki zake, si unajua tena mwanao. Akifika hapa nyumbani anakuona na wewe siku mbili unakuwa huko vizuri. Sasa mtoto alikuwa anakosa uhuru nyumbani mume wangu.
Kaja hapa na
Ila leo kidogo naye atakuwa na amani. Atafurahi kwa kweli.
Kaja.
Nzuri.
Naona umeelewa eh?
Nishaelewa toka mapema. Yaani toka nilipokuona pale nikasema hapa ndio kile nilichokitaka nimekipata.
Vipi? Unataka kwa usiku mzima au nusu saa?
Hapana. Yaani mtoto mzuri kama wewe nikuchukue kwa nusu saa utakuwa natenda dhambi.
Basi hela yako tu 50,000.
Basi 50,000 na hela kuenzio kwa mimi nachukua kila siku kwa shilingi 20,000 20, nikupe shilingi 50,000.
Sasa wale ni wale na mimi ni mimi. Wewe hata unavyoniangalia nafanana na wale?
Sikiliza, mimi najua ni mtoto mzuri. Kwanza uko tofauti na wenzako. Mungu kakujalia ni mrefu au sio? Nimemkataa yule dada mfupi kama mimi, nitakupeleka wapi? Leo nimetaka mtoto kama Masai bwana. Sawa. Mimi nakupa shilingi 30,000.
Basi kwa usiku mzima naomba. Eh?
Mimi nakupa shilingi 30,000.
Sawa.
Au sio?
Ile 30,000 kwa nusu saa.
Ah, nusu saa vipi? Mimi nakupa shilingi 30,000 tulale mpaka asubuhi. Raha tujipe wenyewe bwana. Yaani nipate tabu kutoka huko na kufuata hapa alafu nikukose.
Sawa ile.
Sasa paka nikupe hapa twenzetu.
Tumalizane kabisa. Tukienda tumeenda.
Hapa ni na ugeni wako wote unaleta utaratibu mpya.
Ah, kwenye hela hamna uaminifu.
So kesi bwana, usije ukagaili bure. Usijali. Au nikuongeze zingine?
Sasa sikiza nikwambie. Hii 30,000 ulionipa, tunaenda kulala nusu saa tu. Kama unataka tulale usiku mzima, naomba uniongeze 20,000.
Tumezungumza vizuri. Sawa? Hizi habari za kukataa kwenda kulala maana yake nini?
Makubaliano yetu ya mwanzo ilikuwa unipe 50,000 tukalale wote.
Dada unijui? Unajua dada mimi ni mkorofi sana.
Kwa hiyo sikupe lako, sikupi.
Nipe pesa yangu. Dada nipe pesa.
We.
Nipe pesa yangu.
Naomba niachie.
Hivi dada unajua vizuri?
Naomba niachie. Unajua vizuri wewe.
Unajua vizuri wewe?